Kuitikiwa na umma mkubwa kama huu, basi kwa hakika dua hii ina nafasi yake kubwa ya kuwa ni dua iliyokuwa ni makubuli. Dua hii baada ya sala ilisomwa na Sheikh Harun Abdallah kutoka, huyu ni Sheikh wa mkoa wa Kagera, amesoma dua hii baada ya sala. Na sasa kwa heshima na taadhima tutakuwa na dua maalum, Mheshimiwa Rais, ya kukuombea wewe rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini kuliombea taifa hili la Zanzibar na kuwaombea dua wananchi wa Zanzibar na wageni wao wanaofika katika visiwa hivi vya Zanzibar. Dua hii itasomwa na Maulana Sheikh Shamim, amiri wa msafara kutoka nchini India. Min fadlikum Maulana Sheikh Shamim, Amirul Wafdi min dawlati al-Hindi, min fadlikum natlubu minkum ad-du'a khususan li raisi jaziratai Zanzibar Alhaji Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, lakini ma hadhihi dawla wa muwatiniha wa dhuyufiha wa kullu man fiha inshallah. Min fadlikum natlubu minkum ad-du'a, tafadhal mashkuran maajura.
اللهم يا رب صل اللهم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين. إلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. وعنت الوجوه للحي القيوم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولأساتذتنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، ومغفر لهذه المجمع، ومغفر لوزيرنا ولوزيرنا ولأبنائنا ولجميع أقربائهم. یا اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے۔ اللہم اہدنا واہد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى۔ اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه۔ اللہم ارزقنا حبك وحب رسولك وحب من ينفعنا حبه عندك يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث۔ اصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين۔ اللهم اغفر لهذه المجمع، اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات۔ اللهم اغفر ذنوبنا كلها بوزيرنا وكل أهلنا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منكم والأموات۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الدين وقنا عذاب السكرات الموت۔ ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ وصلى الله عليه وآله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalie dua hii iwe ni makubul na dua hii iweze kuwanufaisha wote waliokusudiwa, wa alal akhas minhum Rais Zanzibar Alhaji Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Mheshimiwa Rais, kwa sababu ulituruhusu kuanza shughuli yetu hii na shughuli tumeianza kwa dua hii iliyotoka kwa watu ambao kwamba minal muqarrabina inda Allahi insha Allah. Tunaendelea na shughuli yetu hii kama ambavyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Man la yashkuru nnasa la yashkuru Allah, yule yeyote ambaye hana desturi ya kuwashukuru watu, basi hali kadhalika hatomshukuru muumba wa watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ambavyo Mtume sallallahu anatuambia ya kwamba man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho akirimu wageni wake. Kwa hiyo tunamkaribisha kwa heshima na taadhima sasa Sheikh Arif Suria kwa ajili ya kutoa neno la shukurani, neno la ukaribisho kwa wageni ambao kwamba wametukirimu kwa ajili ya kuitikia mwaliko huu. Tafadhal mashkura maajura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Waziri wa Nchi na Katiba, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mawasiliano na Uchukuzi, Mheshimiwa Naibu Mufti wa Zanzibar, Mheshimiwa Katibu Mtendaji wa Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, masheke kutoka Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, masheke wa mkoa, masheke wa wilaya, makatibu wa mikoa pamoja na makatibu wa wilaya, lakini vile vile masheke wetu waliotoka katika nchi mbalimbali, Sheikh Maulana Shamim anayeongoza msafara wa markaz kuu ya Nizamuddin iliyotoka India, lakini vile vile masheke kutoka Afghanistan, masheke kutoka Pakistan, masheke kutoka Ethiopia, masheke kutoka Congo, masheke kutoka Uganda, masheke kutoka nchi mbalimbali, na vile vile ndugu zetu wote waalikwa waliotoka bara na visiwani. Awali ya yote nawaomba sana kuanzia Mheshimiwa Rais mpaka sote tuliokuwa hapa tumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa neema nyingi sana, na moja katika neema kubwa aliyotupa kuhudhuria katika ijtimaa hii. Hii ijtimaa sio ijtimaa ya kawaida, ijtimaa ya fikra, namna gani dini iliyokuwa imepotea katika maisha yetu itaweza kurejea na ile dini kidogo iliyokuwepo katika maisha yetu iweze kubaki. Tumemsikia katibu hapa, atakayeondoka bila dini, atakayeondoka hali ya kuwa hajamridhisha Allah, nini kitakuwa? Ndugu zangu, hii ijtimaa ya fikra. Kwa naomba nichukue fursa hii kuwashukuru wote, kuanzia Mheshimiwa Rais kukata ratiba zake za kazi, amepanda ndege huko, ameacha kila kitu leo Unguja kule, amekuja special kwa ajili ya ijtimaa hii. Naomba nimshukuru yeye pamoja na wote waliofuatana naye, lakini pia wote tuliokuwa hapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala awajaze kheri nyingi sana. Ndugu zangu, nawapongeza na washukuru Mheshimiwa Rais, hii kazi hii ya dawa na tabligh, juhudi hii, fikra ambayo Mtume SAW alikuwa ameianza na akafanya na masahaba, ikaenda mpaka zikafika zama watu wakawa wamegawanyika, wengine wamechukua elimu, wengine wamechukua dawa, wengine wamechukua khidma, wengine wamechukua dhikri. Basi ikawa sasa ile dawa ambayo Mtume SAW akifanya ikawa sasa imeanza kupotea katika umma. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake, kwa huruma yake, akamchagua mja wake alikuwa anaitwa Maulana Ilyas rahmatullahi alayhi katika mji wa Delhi, hapo katika sehemu ya Nizamuddin ndani ya India. Allah akamchagua shekhe yule akawa amehuisha tena juhudi ambayo ilikuwa imefifia. Amehuisha shekhe yule juhudi hiyo, akafanya kazi kubwa sana, akaanza kutoa makundi ndani na nje ya nchi. Na nakumbuka kama nilivyokuwa nimesikia katika tarehe, siku hizo sisi hatujazaliwa, mwaka 1956 hapa imekuja kundi kutoka India ndani ya Tanzania. Kundi hiyo ikawa imefanya kazi katika bara na visiwani, lakini vile vile baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akafungua milango ya makundi, akawa anakuja masheke mbalimbali, na ndani ya Tanzania bara na visiwani tukawa tunafanya kazi katika misikiti midogo midogo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akamjalia mja wake Mzee Ruksa. Mzee Ruksa, Allah mjazie kheri, ndiye aliyetupa ruksa ya kujenga pale Kiwalani.
Na akawa anashirikiana na kiongozi wetu wakati ule ambaye ni mzee wako, Mzee Shafii wa Msasani. Wazee hawa wawili Allah wajaze kheri, ndio waliokuwa wameweka jiwe la msingi pale Markaz Kiwalani, markazi ambayo sasa hivi inapokea makundi kutoka ulimwengu mzima, na vile vile anatoa makundi ya kwenda ulimwengu mzima. Hebu fikirieni kheri kiasi gani Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapa wazee hawa. Unaweza ukafanya jambo dogo sana katika nafasi yako ulivyokuwa rais, lakini likawa linakwenda linazaa na linazaa linazaa linazaa. Mimi nakuomba kama mdogo wako, na wewe vile vile fursa hizi usiache kama mzee alivyofanya. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala kajalia kupitia markazi ile tumefanya kazi kubwa, na maksudi makubwa ya kazi hii tunalenga au mashekhe wetu wametuelekeza tulenge katika mambo sita, yani juhudi ya mambo sita. Jambo la kwanza ni juhudi ya imani. Namna gani kila mmoja ataitoa kalima kutoka hapa katika ndimi kuileta katika moyo, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, imani na yakini yake sawa sawa ipatikane. Mheshimiwa Rais, pamoja na wote tuliokuwa hapa tunajua kabisa kwamba mtu afanye atakavyofanya, kama imani hana ni zero, anakwenda hali ya kuwa amepata hasara. Lakini jambo la pili, juhudi inafanyika ni juhudi ya swala. Mtu afanye amali atakazofanya, lakini kama hana swala ni sifuri. Lakini jambo la tatu, elimu na dhikri. Masheke mpo hapa, mtu afanye ibada usiku na mchana, lakini ndani yake hakuna elimu, ni sifuri. Lakini vile vile mtu ambaye hana dhikri katika maisha yake, huyu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile kama vile ni mtu maiti, hana uhai mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni zero. Lakini jambo la nne, juhudi inayofanyika katika kazi hii ni juhudi ya ikramul muslimin, kuwakirimu waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuwakirimu vipi? Kuwatendea haki. Utakapomdhulumu mtu, utakapofanya la kufanya, siku ya kiyama na kwenda kuwa muflis, zero. Na juhudi ya tano inayofanyika katika kazi hii ni juhudi ya ikhlas. Tutengeneze nia zetu. Ufanye amali kubwa kubwa za kutisha, za kutingisha nchi, za kutingisha ulimwengu, lakini ndani yake ikhlas hakuna, zero. Lakini yote haya ili yapatikane, juhudi ya sita ni dawa, dawa tilallah, watu kutoka katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenda kupeleka hizi juhudi zifanyike kila mahala. Mheshimiwa Rais, wewe mashallah msomi katika both side umesoma, Allah Subhanahu wa Ta'ala akukubali. Ukiangalia hakuna network au hakuna mtandao ambao unafanya kazi kama Tabligh. Sasa hivi kama angani kama kuna ndege zinapaa, basi ndani yake utakuta makundi yanakatiza. Kama baharini mameli yanatembea, maboti yanatembea, basi ndani yake makundi yanakatiza. Kama katika ardhi nchi kavu magari yanatembea, basi makundi yanakatiza. Usafiri wowote utakaokuwa umegusa wewe 24/7 makundi yanatembea kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeneza kazi hii ulimwengu mzima. Katibu ametugusia hapa, ukifanya kazi hii katika utaratibu wake ambao umepangiwa na mashekhe wetu, basi unaweza ukafanya kazi wewe Unguja, ukafanya kazi Pemba, ukafanya kazi katika kijiji fulani, mradi unafanya katika utaratibu ambao umepangiwa, basi wewe unahesabika unafanya kazi ya ulimwengu mzima. Lile jukumu ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupa sisi ya kufanya juhudi ulimwengu mzima, basi linakwisha hapo. Mheshimiwa Rais, kama ulivyoonyesha mfano wewe mwenyewe, mimi nakumbuka wakati sisi tunafanya maandalizi ya ijtimaa kule katika markazi ya Kiwalani, wewe ulikuwa waziri wa ulinzi ukatutembelea pale mwaka 2018 kama sikosei, ukatutembelea pale na ukatukuta zile harakati zinaendelea, tukakupeleka mpaka juu kule markazi kule, tukakuonyesha uwanja wa ijtimaa. Basi ukatamani wewe ukasema, Arif, kwa nini mambo haya msiyafanye vile vile Unguja na Pemba? Siku ile na siku ya leo Allah Subhanahu wa Ta'ala akakutumia, umehudhuria katika ijtimaa ya Unguja juzi na leo umekuja kuhudhuria katika ijtimaa ya Pemba. Allah Subhanahu wa Ta'ala akujaze kheri nyingi sana Mheshimiwa Rais. Unaonyesha mfano tofauti sana. Hapaja sisi, mimi sikumbuki, labda wenzangu, sikumbuki mimi kwamba rais yoyote amekuja katika ijtimaa zetu ndani ya Tanzania. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala wewe kakuonyesha wewe tofauti kuliko huko uongozi uliopita. Nikuombe Mheshimiwa Rais, vile ulivyoonyesha mfano, basi hii kazi vile vile ikamate. Wewe pamoja na serikali yako, zile likizo zenu zile Zile likizo zenu zile, basi toa kidogo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Twende katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe pamoja na watu wako, wewe pamoja na mama yetu, wewe pamoja na bibi yetu. Yani hii kazi iko ya wanaume na kazi pamoja na kina mama. Unaweza ukatoka na mama yetu, unaweza ukatoka na bibi yetu, unaweza ukatoka na shangazi yetu. Yani kila yule mama ambaye ni maharimu yako unaweza kwenda naye fi sabilillah. Kuna mpango kamili, wanawake wanakaa katika nyumba, wanaume wanakaa katika msikiti, na dawa inafanyika nyumbani kwa wanawake, dawa inafanyika msikiti kwa wanaume. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, sisi tunakuomba kwa heshima na taadhima ili jambo likamate inshallah, tuende katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe pamoja na viongozi, Mheshimiwa Waziri wa Nchi na Katiba, Mheshimiwa Naibu Waziri pale, wote inshallah tujitahidi inshallah katika zile fursa zetu, lakini bila kumsahau mkuu wa mkoa. Subhanallah, mkuu wa mkoa mashallah ametusaidia sana katika matayarisho haya, pamoja na yule mkuu wa mkoa kule kaskazini Bisalama, mashallah, naye vile vile nilikuwa namsumbua sana kwa simu, bana wewe bana ongea na yule wa kusini, naambia a mimi nakujua wewe zaidi kuliko yule. Basi yeye alikuwa anamtafuta huyu, basi kazi ilikuwa inaendelea. Wote Allah Subhanahu wa Ta'ala jazae khairi, lakini waombe kama alivyomuomba Mheshimiwa Rais, twendeni katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mheshimiwa Rais, nimalizie kwa kukushukuru, lakini vile vile niwashukuru wageni wote waliokuwa wamefika, na niwaombe sote tufanye kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala tukubali sisi pamoja na vizazi vyetu mpaka kiyama kufanya kazi hii. Jazakumullah khair wa ahsan jaza fi darain. Shukran.
Jazakallahu khairal jaza Sheikh Arif Suria, huyu ambaye kwamba ametangulia hapa nilimtaja kwa jina lakini nafasi yake sikuitaja. Huyu ni mkurugenzi wa dawa na tablighi katika taasisi ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, Sheikh Arif Suria. Nafasi yake kubwa, lakini leo anakuja kukaa katika mazingira haya. Tawadhu tuige katika tawadhu hiyo insha Allah. Mheshimiwa Rais, tukiendelea na shughuli yetu hii, umekuja leo kwa shughuli hii na baadhi ya wasaidizi wako wameambatana na wewe. Naomba uniruhusu kwa heshima na taadhima, ijapo kwa dakika moja, Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi ni miongoni mwa hao, aje asalimie tu hadhara hii apate aone, kwa sababu ni mtetezi mkuu huyu katika mambo ya Kiislamu anapokuwa kule kwenye baraza. Inshallah tumpe haki ya karibu Mheshimiwa Nadir.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, waheshimiwa wote, ndugu zangu, wazee wangu, Waislamu watukufu, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, mimi nimesimamishwa kutoa na mimi chochote tu cha salamu kwa ndugu zetu, wazee wangu, maulana, mashekh, neno lolote kwa mujibu wa dini yetu. Kwanza tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutufikisha sisi kutoka Unguja mpaka kufika hapa Pemba kwa ajili ya shughuli tukufu ya kusala sala tukufu ya leo siku ya Ijumaa, lakini pia kushiriki kwenye ijtimai hii. Lakini kama mnavyoona, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa mgeni wetu mtukufu mashuhuri Mheshimiwa Rais, kila ijtimai inayoenda mvua lazima imwagike kwa uwezo wa Allah. Na leo na uhakika hapa itachanganya hii, haisimami mpaka tutaondoka. Takbir! Mheshimiwa, imezungumzwa kujitoa. Mimi tayari nishawahi kutoka mara mbili siku tatu tatu kama miaka 14 nyuma, lakini nami nawaahidi inshallah kwa Mwenyezi Mungu nitatoka tena na nitatoka tena nje ya nchi kwa kushirikiana na Waislamu watukufu, kwa sababu mimi ni mmoja wa wanajeshi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uongozi huu leo tunao, kesho hatuna. Kitachoenda kutufaa huko ni dini yetu tukufu ya Kiislamu. Na kama mashehe walivyosema kwamba Mheshimiwa Rais huyu, imani hii, upendo huu na kuipenda dini hivi anapoipenda, sio kwamba yeye peke yake, mzee wake babu yetu mzee Ali Hassan Mwinyi na yeye anaipenda dini sana, na ametoa mfano hapa. Na mimi Mheshimiwa Rais ungeridhia, kwa sababu tuko kwenye mambo ya dini, Na sio siasa, hii ni dini na tunapata thawabu. Naomba uridhie japo dakika mbili tumuombee dua mzee wetu, babu yangu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Tumuombee dua maalumu na yeye ya kupata afya, ya kumjalia uzima, kwa sababu sisi Waislamu kinachotufaa ni dua. Na kuna siku nilikutana na Sheikh mmoja, nimemuona hapa Sheikh Abdul Nasir, aliwahi kuniambia, bwana, yule rais wako nilisali naye alfajiri Dodoma. Nilipokuwa nikisali, baada ya kuondoka nikauliza watu pale pembeni, mashehe wenzangu, yule aliyosali na sisi nani? Akaambiwa yule ni waziri wa ulinzi, lakini karibu atakuwa rais wa Zanzibar. Na leo nimemwona hapa Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako, yuko hapa Sheikh Abdul Nasir yule pale nimemwona. Nitaomba sana Mheshimiwa Rais, dua ya Mzee Ali Hassan Mwinyi, naomba dakika mbili tumpe amuombee na sisi tuitikie, ili mzee wetu awe na afya njema pamoja na sisi sote, na pia na Dr. Mama Samia Suluhu Hassan tumuombee, kwa sababu ni rais ambaye pia anapenda dini. Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ni rais ambaye anapenda dini, ana imani na dini yetu hii tukufu, na hatutopata rais kama huyu ambaye atakuwa anapenda dini kama hivi. Sisi tunatakiwa tuwaombee viongozi kama hawa ambao wanapenda dini. Ni viongozi wachache ambao wanapenda dini. Sasa hivi kama mnavyoshuhudia, kiongozi huyu anapigwa vita sana. Anapigwa vita kwenye maendeleo anayofanya, anapigwa vita mpaka na walevi sasa hivi, mpaka na wanaouza ulevi. Sasa imefika wakati Mheshimiwa Rais huyu lazima tumuombee dua, awe na kinga ya Mwenyezi Mungu pamoja na sisi Waislamu watukufu ambao tumekuwa tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kila siku. Hapa kuna wazee wamejitolea miaka 60, wapo kwenye shughuli ya dawa ambayo wanamtukuza Mwenyezi Mungu, wanaitangaza dini. Nikiwemo na mie miaka 14 nyuma nimetoka kidogo. Mheshimiwa, badala hayo na kuomba Sheikh Abdul Nasir kwa uchache tunaomba utuombe dua mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, umwombee Mama Samia Suluhu Hassan, umwombee na Mheshimiwa Rais dua, ili na mzee leo ulioniambia Mheshimiwa Rais siku zile kwamba atakuwa rais kashakuwa na ataendelea kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Sasa naomba kwa hisani yako tuombee dua kidogo. Mheshimiwa Rais, naomba turidhie. Asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, kabla kumwomba Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad, leo ni siku yangu ya kwanza, sikuamini kama nitasimama mbele ya Mheshimiwa Rais wangu, na namwomba Allah ashuhudie, awe shahidi kwa siku ya leo kwa ikrama aliyotufanyia. Naamini Mwenyezi Mungu atakufanyia ikramu yako hapa duniani, Mheshimiwa Rais, pamoja na wazee wetu wote waliotangulia kwa haki. Naomba sote tuelekee kibla na tutumie fursa hii. Anasema mtume wetu Muhammad, man akrama dhaifa faqad akramani wa man akramani faqad akrama Allahu ta'ala. Mtu wote akinipokelea mgeni baada yangu atakuwa amemkaribisha, amenikaribisha mimi mtume wake Muhammad, na akiwa atanikaribisha mimi basi amini kama mmempokea Mwenyezi Mungu. Kwa furaha kubwa hii, sikutegemea kama nitasimama mbele yenu waheshimiwa. Leo hii ni furaha yangu, shahidi Mwenyezi Mungu. Leo umenipokea na ukakubali nisimame mbele yako na niinue mkono kumwomba Allah akuhifadhi Mheshimiwa Rais wangu, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, na ninamwomba Mwenyezi Mungu utakuwa mheshimiwa Tanzania mzima na utakuwa amiri wa kazi ya tablighi. Mwenyezi Mungu atakujalia utakuwa kiongozi wetu. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli wa sallim wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad.
Wa ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ashabi Sayyidina Muhammad wa ala azwaji ummahatina Sayyidina Muhammad wa ala ansari Sayyidina Muhammad wa sallim tasliman kathira kama sallaita wa barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim abina fil alamin innaka hamidun majid. Fata'ala Allahu malikul haqq ya man qawluhu haqq wad'uni yastajibu lakum wa qawluka haqq. Allahumma ya khaliqa kulli makhluqin wa ya razika kulli marzuqin wa ya malika kulli mamlukin فتبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. تؤتي ملك من تشاء وتنزع ملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. اللهم اجعلنا من المقبولين. نسألك دعاء مستجابا مقبولا. اللهم ربي uliahidi dua mgeni utaipokea. Dua ya kwanza Fasiyuko aliyomzaa rais wetu mzee wetu Fasiyuko, na kuomba muhifadhi na umtizame na macho ya huruma. Na huyu ndio rais wa kwanza ameitika mwitiko wako katika ijtimaa. Naamini ijtimai yako siku ya kiyama hatasimama mbele yako, atakuwa katika wale waliofaulu kwa kuitika ijtimai yako. Na kuomba Allah mtizame tena kwa macho yako ya huruma, mtizame mama yetu Samia, wajalie viumbe hawa kusikilizana na kuondoa ikhtilafu Tanzania mzima, na kutujalia kuwa kwake ndio hiyo chanzo ya kuunganisha nyoyo zetu ulimwengu mzima na kutuondolea mfarikiano baina yetu. Wala taj'alu farriqu baina qulubana ya muqallibal qulub, wala taj'alu farriqu baina qulubana ya muqallibal qulub, thabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atika ila yawm as-sa'a, wa nastaghfiruka wa natubu ilayka min kulli dhanbin fil awwalin wal akhirin. Allahumma ya Rabbi, nakuomba kwa fadhila zako inua daraja yake tena na kumhifadhi rais wetu wa Zanzibari, na kuomba mtizame kwa macho yako ya huruma kwa umri aliyobakiza maisha yake, mpe shahada inda almauti bifadlika ya rabbil alamin. Mjalie yeye na watu wake wote na waliokuwa karibu yake, na huyu aliyonipokea akanisimamia. Nadir ya Rabbi, wewe ndio unajua fasi gani utamweka. Mtizame wa ndugu zangu Tanzania mzima, ijtimai hii ndio iwe ijtimai ya kuunganisha nyoyo zetu, kuanzia kwa mashekhi wetu wametokea India, wametokea Pakistan, kuingia kwao iwe usalama, iwe usalama ulimwengu mzima, ipatikane hidaya ulimwengu mzima. Fatakabbalna minna innaka anta as-sami'ul alim. Allahumma rabb Jibrail wa Mikail wa Israfil wa Izrail, fatir as-samawati wal ardi, alimul ghaib والشهادة، رب السماوات السبع ورب الأرض العظيم، رب المشرقين ورب المغربين، لا إله دائما لا إله إلا هو وحده، ونصر عبده وأعز جنده وعزم الأحزاب وحده، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر، إن مع العسر، إن مع العسر يسرا، برحمتك يا أرحم الراحمين، وبنور وجهك الكريم، وبفضلك يا من إحسانه فوق كل إحسان، يا مقدم الإحسان، وبالله توفيق، وبالله توفيق. اللهم ربنا kuomba mjalie rais wetu atembee siku tatu katika njia yako, atoe maisha yake mazima katika njia yako, atushikilie kuanzia leo hadi yaumul qiyama, tuwe na yeye tushirikiane, mzidishie umri bighairi hisab, mzidishie riziki yake ya Rabbil alamin, na kumhifadhi na watu wake wote waliokuwa karibu yake, pamoja na kiongozi wetu aliyoshirikiana, kiongozi mkubwa wa Uislamu katika ardhi ya Zanzibari, mjalie kuwa kiongozi wa Afrika mzima birahmatika ya arhamar rahimin. Washikamane ila yaumu saa, vile walivyokuja hapo wasiachane, na kuwaondolea wale wataikuwa wanafiki katikati yao, na kumjalia rais yangu atembee na wale waliokuwa wazuri.
Ila yaumu saa. Allahumma ya Rabbi mshikilie, Allahumma ya Rabbi mshikilie, washikilie ila yaumu saa bifadlik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullah.
Amin, amin, amin. Jazakallahu khairal jaza. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayapokee maombi haya kwa idhini yake na kwa baraka zake na kwa rehema zake ya Rabbal Alamin. Mheshimiwa Rais, tukiwa tunaendelea na shughuli yetu kama ambavyo ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar umeipa jukumu la kusimamia na kuratibu mambo ya Kiislamu katika nchi hii. Katika kutekeleza jukumu lake katika mkusanyiko kama huu, itakuwa sio busara ikiwa ofisi ya Mufti Mkuu haikuleta salamu zake. Kwa heshima na taadhima, naomba sasa nimkaribishe Katibu Mtendaji Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, Sheikh Khalid Ali Mfaume, atoe salamu za ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, naye pia baadaye amkaribishe Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya mambo haya, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, naye atatoa salamu zake, na baadaye Mheshimiwa Waziri atakukaribisha wewe utoe nasaha zako na baadaye kutufungulia ijtimai hii. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Katibu Mtendaji Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, tafadhal mashkura maajura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Mwalimu Haruna Ali Suleiman, Mheshimiwa Naibu Mufti Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, waheshimiwa viongozi wote tuliohudhuria katika shughuli hii, wazee wetu, walimu wetu na walezi wetu. Mheshimiwa Rais, leo tupo hapa kwa ajili ya ufunguzi wa ijtimai hii. Wenzetu hawa wa tablighi wanatusaidia sana, na wanatusaidia kwa sababu wanafanya kazi kubwa na wanafanya kazi ya dawa, na ndio msingi ambao kazi kubwa na sababu kubwa ya umma huu kuwa bora ni kwa sababu ya kazi ya dawa. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah, kwamba nyinyi mmekuwa ni umma bora kwa sababu ya kwamba mnaamrishana mema na mnakatazana mabaya na mnamwamini Mwenyezi Mungu. Wenzetu hawa tablighi hawafanyi kazi hii kwa sababu ya kutaka umaarufu, kwa sababu ya kutaka watajikane. Hata maisha yao unaona Mheshimiwa Rais, wako pahala hapa, wanakaa hapa siku tatu, wanalala hapa hapa, wanaamka hapa hapa. Hii ndo hali ya maisha yao na wameshazoea katika maisha haya. Wenzetu hawa wanakwenda maeneo pengine maskani, kuna vijana pengine wameharibika, wanakwenda kuzungumza nao, kuwalingania waingie, na wanakuwa leo katika hii kuna watu wengi ambao wamo humu, asili yao walikuwa maskani, lakini kwa sababu ya dawa wanaofanya kwa hikma na maneno yaliokuwa mazuri, leo tunao hapa na wamekuwa Waislamu wazuri sana. Kwa hivyo wenzetu hawa Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Na kwa hakika katika usuli ambayo Sheikh Arif alieleza ile ya mambo sita, lakini katika mambo mazuri ambayo wenzetu hawa wanayo na ya kufurahisha, kwanza shughuli zao hizi wanazozifanya hawaombi mchango wa mtu, hawataki mchango wa mtu, nafanya shughuli zao bila ya kuchukua mchango. Na mimi nilimuuliza siku moja Sheikh Arif, hizi shughuli mnazifanya? Akasema Mwenyezi Mungu analeta. Ndio ile kwamba hata akitoka siku 40 asa Mungu ataleta. Na wao sema kwamba Mwenyezi Mungu ataleta.
Kwamba hawachukui mchango, na kuhakikishia Mheshimiwa Rais hakuna barua tuliotoa ofisi ya Mufti ya hawa kwamba wapite kuomba mchango kwa mtu, na wako hapa kwa siku watakazokaa, na mambo yote yatakwenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini msingi wao wa pili, watu hawa msingi wao si watu ambao wanao katika shughuli zao hizi kuzungumzia siasa. Wako mbali sana na mambo ya kuzungumzia siasa, wala mambo ya kuzungumzia maandamano. Hawana mambo ya maandamano wala mambo ya siasa, wako mbali kabisa na shughuli hizi. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Lakini jambo lao jingine, wenzetu hawa, Mheshimiwa, hizi tabia zao ukiona na mwenendo wao, hata unapokula nao unasoma kitu. Unapokula nao wanakwenda katika sunna ile ya Mtume, wanamaliza ile sahani, wanaramba sahani kama iliyokuwa imekoshwa. Sema chakula chao kitamu na kizuri, pilipili kidogo nazidi, lakini sahani inakuwa kama imekoshwa. Ile ndo sunna ya Mtume. Si mtu anakula chakula anaacha na chembe chungu mzima, wasema ile ni riski kwa hivyo lazima imalizwe. Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri ndugu zetu hawa. Sasa ndugu zetu, na bahati nzuri mheshimiwa, pale Kiwalani mimi nimefika kwenda kujionea shughuli zao. Wenzetu wana uongozi mzuri hawa, hata kama kundi linatoka India, Pakistani, wapi, linapofika Tanzania linawajua viongozi wao ni akina nani. Hawazunguki tu, wanakuwa na nidhamu, na huo ndio Uislamu unavyotaka. Nilipokuwa ninasema kwamba leo Waislamu hawa hawachukui mchango kwa mtu katika kufanya mambo yao, inawezekana pengine wakawa wana skuli zao, inawezekana wakawa na majengo yao, wana biashara zao wamewekeza, na hivyo ndivyo Uislamu inavyotaka tujiwekeze katika uchumi. Lakini kwa bahati mbaya sana leo Waislamu hatuna mambo makubwa tunayofikiria zaidi ya tende Ramadhani. Mtu anakuja, shekhe, tende bado safari tende, anafikiria tende tu yeye basi, na nyama ya maka ile inakuja ile safari nyama imechelewa. Yani hatuna tunachokiwaza zaidi ya nyama ya maka na tende za Ramadhani. Na ushuru tunataka kubwa, Waislamu tunasubiri ule ushuru wa makontena Ramadhani, ndio jambo kubwa kabisa. Hatufikirii kujenga maskuli makubwa Waislamu wakasoma, mahospitali makubwa Waislamu wakafaidika. Mzee Bashiri ule pale ana hospitali pale karibu ataifungua pale Dar es Salaam pale Kinondoni, Mzee Bashiri ule pale anakusudia kwamba hospitali yake Shifa iwasaidie watu kwa gharama nafuu kabisa. Sasa Waislamu lazima tufikirie vitu vikubwa. Hii kuchangia changia kidogo kidogo hii tuondokane, tuwe na vitu ambavyo tumeweka. Uislamu unakwenda kwa uchumi, Uislamu na uchumi. Sasa hili nimelizungumza kwa upande mmoja, na bado tupo katika salamu za ofisi ya Mufti, msisahau ndio salamu zenyewe hizo. Hii tumezungumza mheshimiwa kwa upande mmoja, lakini kwa upande mwingine sasa nirudi kwa wenzetu ambao tulihudhuria katika shughuli hii. Wenzangu waliotangulia wamesema kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, hii ni ijitimai ya tatu sasa unahudhuria. Ulihudhuria kule Kidoti, umehudhuria Bungi, na leo uko hapa. Na asili ziwe tano kwa sababu jitimai mbili uliwakilisha. Moja alikwenda Mheshimiwa Makamu wa Pili na moja alikwenda Mheshimiwa Waziri, uliwatuma hawa. Kwa hivyo kimsingi mpaka sasa kwa kipindi chako cha miaka mitatu umehudhuria ijitimai tano. Si jambo dogo. Leo Mheshimiwa Rais ametoka Unguja, amekuja hapa kwa ajili ya shughuli hii tu basi, baadaye anarudi. Jamani, tutafakari sana. Ingetosha kabisa leo angemwambia Mheshimiwa Waziri Haruna, nenda kafanye kwa niaba yangu, na sisi tungeridhia sote hapa. Au angemtuma Mheshimiwa Mufti aje hapa tungeridhia, lakini ametoka alikotoka kuja hapa. Hayafanyi mambo haya isipokuwa mtu mwenye imani. Hafanyi isipokuwa mtu mwenye imani. Na kwa sababu ya dua zenu mlizokuwa mmeomba kwamba, na mimi Sheikh Arif alikuwa ananipiga kampeni nilipokwenda Kiwalani nitoke siku tatu. Katika usuli wao mwingine ile mwisho kule kwamba utoke siku tatu, utoke siku 40, utoke miezi 4. Alikuwa nikamwambia Arif utakuja kunitoa kuna siku wewe. Masiku tatu, lakini itakuwa katika mtoko wa kheri, na Mwenyezi Mungu atuthibitishe katika hayo. Sasa Mheshimiwa Rais, jitimai hii ni ya tatu kwa tano ambazo leo unazisimamia mwenyewe. Ndugu zangu katika imani, Mheshimiwa Rais, katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba Ameshasali katika misikiti isiyopungua 146. Wallahi nakwambieni, na mimi nazungumza kama shahidi wa hilo, misikiti isiyopungua 146 mpaka sasa ameshasali Unguja na Pemba. Lakini jengine ambalo Mheshimiwa Rais ameshafungua misikiti kwa Unguja na Pemba, na nyie wenyewe ni mashahidi. Ameshafungua madrasa Unguja na Pemba. Madrasa moja iko pale pale Unguja pale ile kuhifadhi Qurani, madrasa ya gorofa amefungua Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais katika mwenendo wake miaka hii mitatu yote tumesali naye tarawehe siku 30 ama siku 29 zote zote, pamoja na majukumu yake ya urais, lakini zote siku 30 au 29 Unguja na Pemba na Dar es Salaam anazunguka katika mwenendo wake. Lakini katika kazi zake kubwa ambazo Mheshimiwa Rais kwa upande wetu huu wa kidini, namna anavyotusimamia na anavyotusaidia yeye mwenyewe, pengine nafika pengine anahudhuria mazikoni zaidi ya maziko 100 na akishahudhuria kwa kipindi cha miaka mitatu. Sisi mashahidi, ni rahisi kupatikana, amejitoa, ameshahudhuria hitimani nyingi, amehudhuria katika harusi nyingi, lakini kubwa na mwenendo ule wa maswahaba na uliosema Mtume, anakwenda mahospitali kuangalia wagonjwa, anakwenda hospitalini, anakwenda majumbani kuangalia wagonjwa, na wakati mwingine kama hakushiriki maziko, anakwenda nyumbani kutoa mkono wa pole. Huyu Mheshimiwa Rais, jamani, madogo haya, huu ni mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na huu ni mwenendo uliorithi maswahaba kutoka kwa Mtume. Lakini mheshimiwa, jengine ambalo mheshimiwa na zuri ambalo analifanya na nyie wenyewe mashahidi mnayajua, kipindi cha mwezi wa Ramadhani anakuja kugawa futari mwenyewe katika mikoa yetu hii, anagawa futari mwenyewe. Rais wa nchi anakwenda kugawa futari kwa wananchi. Lakini bahati nzuri vile vile katika utaratibu wake alioingia nao, anafutari na wananchi wa kawaida, wananchi wa chini anafutari nao katika mikoa yote. Tena anasema nitafutieni wale wananchi wa chini wanyonge, anafutari nao mikoa yote hii katika utaratibu wake aliojekea. Si mwenendo wa Mtume huu na maswahaba ridwanullahi taala alaihim ajmain. Mimi naweza nikatoka machozi kwa kuyaeleza mambo kama haya. Bado hii ni kwa eneo letu la kidini. Ukija kwa eneo la afya, watu wa afya wenyewe wanajua nini wamefanyiwa na Mheshimiwa Rais. Ukija kwa eneo la miundombinu, na Mheshimiwa Nadiri wanajua wamefanyiwa nini katika miundombinu. Eneo letu hili la kidini ambayo anoyafanya Mheshimiwa Rais. Sasa Waislamu lazima tuyafahamu haya na lazima tuyaelewe vizuri haya. Lakini kubwa ambalo limeshindikana, kubwa ambalo limeshindikana toka uhuru wa nchi hii limeshindikana. Leo Mheshimiwa Rais ametupa mwaka mpya wa Kiislamu kuwa ni siku ya mapumziko katika kalenda ya serikali. Miaka 60 amekuja kulimaliza kwa siku tatu. Tulimuomba siku ya Jumapili, siku ya Ijumaa akatangaza ameshamaliza kazi. Yaani mimi unaposikia Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, mnajua maana yake nini ile jina? Tafsiri yake maana yake ni nini? Mnafahamu vizuri? Ukisikia Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, maana yake ni kiongozi anayemaliza mambo kwa muda mfupi. Hataki mizengo ya mlolongo mrefu wa mambo, hataki. Jambo liko hivi, anafanya maamuzi mara moja, jambo limemalizika. Hiyo ni tafsiri yangu mimi isiyokuwa rasmi, lakini tafsiri yangu mimi isiyokuwa rasmi. Nimefahamu hivyo. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Sasa Waislamu, nataka tumalize hizi salamu. Tuna wajibu sisi wa kuyasema haya na kuyazungumza haya kwa sababu ni mengi. Leo pale Zanzibar, pale Unguja, Mheshimiwa Rais, kwa sababu kufahamu kwamba wako Waislamu wana mahitaji yao, wanakwenda katika taasisi za kidini kupata huduma. Kwa sababu huyu ni Mheshimiwa Rais amekuja na staili ya kujenga magorofa magorofa. Hivi sasa hivi pale Unguja ofisi ya Mufti anatujengea gorofa mbili juu, ili nyie Waislamu muje pale mupate kusikilizwa kesi zenu vizuri.
Kama mtu ana wake wawili watatu apate kukaa pamoja vizuri pale, kwa sababu sehemu ya chini ni ndogo haitoshi, mzee anatuwekea ghorofa mbili pale. Na huku Pemba sasa hivi tunakamilisha taratibu za kupata hati ya kiwanja ili ghorofa la ofisi ya Mufti lijengwe huku Pemba chini ya uongozi wake Mheshimiwa Rais. Sisi Waislamu tunataka nini katika nchi hii? Na badala ya haya sisi kama Waislamu tunamlipa nini? Hal jazau lihsani illa lihsani, malipo ya wema ni wema, hayano yafanya. Lakini bahati mbaya wengi hatuna utamaduni wa kuthamini tulichonacho na tunayofanyiwa katika mazuri, mpaka siku moja mtu aondoke, tunakwenda kaburini kwake pale, marehemu alikuwa mtu mzuri, marehemu alikuwa hivi. Wakati duniani mlishindwa kumwambia haya, hata dua ilitushinda kumwombea. Bado kila mmoja wetu aone kwamba tunamsaidiaje Mheshimiwa Rais ili aendelee kutufanyia haya anayotufanyia. Wallahi nakwambieni, sisi viongozi wa dini katika nchi hii ametupa heshima kubwa sana. Leo hata kiongozi wenu wa kidini katika nchi hii, Mufti Mkuu, Mheshimiwa Rais amempandisha hadhi. Maana zamani ukisema mufti mkuu na hiyo mkuu acha hiyo, mufti wadogo wadogo wako wapi? Mzee alipokuja mufti mkuu, haya mpeni kibati chake mufti mkuu. Yaani ndio nikawaambia Dr. Hussein maana yake ni anayemaliza mambo kwa muda mfupi. Zamani umalize tu mufti mkuu, mufti tu basi, hii mkuu acha hii. Lakini kila kitu amemaliza. Tumuombeeni dua, tumsaidie, kwa sababu kazi hiyo unayofanya ni kubwa na maadui ni wengi na maneno yanakuwa mengi wakati mwingine, kwa sababu anafanya kazi nzuri. Mheshimiwa Rais, Mungu atakulinda na Mungu atakuhifadhi na Mwenyezi Mungu atakupa fungu lako. Sasa baada ya kueleza haya, nasema ni machache, na hizi ni salamu za ofisi ya Mufti. Kila mmoja wetu hapa ajue kwamba ana deni. Mheshimiwa anatusaidia mengi, na sisi tuna deni kwake. Tunamlipa nini? Tunamsaidiaje? Tunafanza vipi? Hizi dua siku tatu zote mtakazokuwa hapa mumuombee, na majumbani tuendelee kumwombea, na inshallah Mwenyezi Mungu nchi yetu hii ataipa neema kubwa na kheri kubwa. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema haya, sasa kwa heshima kubwa na taadhima, namwomba Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Mwalimu Harun Ali Suleiman aje aseme machache na achukue nafasi hiyo kukukaribisha wewe ili uweze kuzungumza na hadhara hii. Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa Naibu Mufti, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Naibu Waziri, waheshimiwa mashekhe wetu na wageni wetu kutoka nchi mbalimbali duniani na ndugu zangu wa kutoka hapa Pemba wote, mchana wa leo tupo hapa katika kiwanja hiki maarufu kabisa kwa ajili ya ibada yetu ya tablighi. Mheshimiwa Rais, leo nilipanga nizungumze mengi kidogo, lakini nimefilisiwa sana na msemaji wa mwanzo Sheikh Nadir. Leo kazungumza mambo mengi sana hapa na sikujua kwamba yeye ni kamanda mkubwa wa masuala haya, na leo kasema hadharani, tumemsikia akajitangaza rasmi kwamba yeye ni miongoni mwa wapiganiaji wa dini yetu ya Kiislamu. Inshallah Mungu ampe nguvu zaidi, atusimamie kwa njia za kheri. Lakini pia zile salamu za ofisi ya Mufti, Mheshimiwa, ndio salamu ambazo na mimi naona zitoshe kwamba ni salamu zetu kwa niaba ya ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora. Lakini mimi niondoke na ombi moja tu, ni kuombeni wananchi sote tuliokuwepo hapa. Tumezungumza mengi, tumemwombea mengi Mheshimiwa Rais. Kama kuna zawadi kubwa ambayo tunataka tumpe Mheshimiwa Rais, kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu, tumshukuru kwamba kwa kutuletea rais huyu hapa Zanzibar. Ni zawadi kubwa sana ambayo Mungu atuletea, na inshallah Mwenyezi Mungu amjalie kheri hapa duniani na kesho akhera. Lakini pia sisi sote tuliokuwepo hapa, kila mmoja anyanyue mkono juu, amwombee Mungu ampe afya njema, aweze kufanya kazi zake vizuri, yeye pamoja na familia yake, na nchi yetu iendelee kuneemeka na mambo mbalimbali ya maendeleo ambayo anatuletea hapa Zanzibar. Si kwenye miundombinu ya barabara, sio kwenye hospitali, sio kwenye elimu, sio kwenye masuala ya dini na maeneo yote. Mimi sina ya kuhesabu kwa sababu alhamdulillah na mimi nimefuata naye sehemu nyingi katika misikiti. Kwenye tarawih nilikuwa nafuata naye na karibu mwezi mzima wanakwenda misikiti mbalimbali kusali tarawih, na mimi nafuata.
Na Mheshimiwa Rais hupenda akifika kwenye msikiti ambao tunasoma juzuu nzima ile, sio zile kunaanza pengine alhakum unamalizia pale mwisho tabatiada. Yeye anapenda ile inaanza tunapoanza alif lam mpaka mwisho. Sasa juzuu nzima yeye rais wangu mwezi mzima anaupiga, si wengine uka pembeni tukabakia bakia pembeni tukachungulia tukina tukatafuta misikiti ilikuwa na sura ndogo ndogo kidogo, lakini yeye mwenzetu alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ampa nguvu na ampe nguvu zaidi inshallah. Sasa Mheshimiwa Rais, baada ya hayo nikushukuru sana kwa kukubali mwaliko huu ulioletewa. Nishukuru ndugu Arif Suria, amekuwa mstari wa mbele katika kutusaidia mambo mbalimbali na endelee kutuunga mkono katika juhudi zetu. Tumemsikia akizungumza, tumesikia shekhe wetu kutoka India naye katuombea dua kubwa sana, na imam tunamshukuru, kijana mdogo kasoma mambo, kaswalisha vizuri, katoa hotuba nzuri alhamdulillah. Kwa sababu mimi sitaki kuongeza chochote, kwa sababu kila mahali na mtu wake na kii bahari ina watu maalum wa kuogelea. Mheshimiwa Rais, watu hawa waliokuwa hapa wana hamu ya kukusikiliza. Karibu sana uje uzungumze na hadhira hii.
Bismillahi Rahmani Rahim. Mheshimiwa Naibu Mufti, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, na Naibu Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini Pemba, Katibu Mtendaji wa Ofisi ya Mufti, mashehe nyote mliopo hapa kutoka maeneo mbalimbali duniani na hapa kwetu Tanzania bara na visiwani, ndugu zangu waumini, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika ufunguzi wa ijtimai hii pamoja na swala ya Ijumaa. Na kisha nimtakie rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, nimesimama kwa mambo mawili. Moja ni kutoa shukrani zangu kwa heshima kubwa niliyopewa ya kuja kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa shughuli hii, na la pili kutimiza basi lile ambalo niliombwa kufanya, nalo ni kutamka kuhusu ufunguzi rasmi. Sasa kabla sijafanya hivyo, napenda niseme mambo mawili matatu. La kwanza, napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwenu na hususan kwa Markaz Tabligh kwa kazi kubwa wanaoifanya katika nchi yetu. Kama mlivyosikia, mimi binafsi nimehudhuria ijtimai tatu na nimewakilishwa katika mbili, lakini zote taarifa zake ninazipata kwamba lengo na madhumuni ni kuwasilisha dawa kwa wananchi wetu juu ya umuhimu wa kushikamana na dini yao. Kwa hiyo hii kwa upande mwingine ni msaada mkubwa kwa serikali kwa sababu zifuatazo. Ndugu zangu, kubwa katika nchi yoyote ni amani na utulivu. Nchi yoyote ambayo haina amani haiwezi ikawa na jambo jingine lolote, hata ibada hazifanyiki. Kwa hivyo kila tunapopata watu wakashajihisha wananchi kuwa na amani na kuleta utulivu na umoja na mshikamano katika nchi yao, hilo ni jukumu la serikali, lakini linabebwa na sisi sote, na nyie mnalibeba kwa upande wenu, kwa upande wa maamrisho na mafunzo ya dini yetu.
Kwa hivyo napenda nichukue fursa hii niwashukuru wale wote wanaoisaidia serikali katika kuhubiri amani, umoja na mshikamano katika nchi yetu. Mimi naweza kusema kwamba sasa hivi nchi yetu imetulia, kuna amani, kuna umoja, kuna mshikamano, hakuna fujo wala bughudha. Watu wanafanya shughuli zao za kimaendeleo na watu wanafanya ibada zao vizuri. Kwa hivyo ninashukuru sana Markaz kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuendelea kuhubiri amani katika nchi yetu. Hili tuliendeleze, tusichoke, kwa sababu kama nilivyosema awali, hakuna jambo kubwa katika nchi yoyote. Mimi binafsi ninasema tokea nimechaguliwa kuwa kiongozi wa nchi hii, namuomba Mwenyezi Mungu mpaka nitakapotoka, kama mengine yote yatanishinda, basi niiache nchi hii katika amani, umoja na utulivu. Basi hilo ni kubwa mno, hilo ni kubwa mno, kwa sababu ukiwa na amani na umoja na mshikamano, watu wanafanya shughuli zao za kimaendeleo, watu wanafanya ibada zao bila ya bughudha ya aina yoyote. Hilo ni jambo kubwa, na tumuombe Mwenyezi Mungu aidumishe nchi yetu katika amani na utulivu. Ndugu zangu, la pili ambalo napenda kuwashukuru viongozi wote wa dini wa madhehebu mbalimbali ni swala zima la kuwaelimisha au kuwapa elimu ya dini watoto wetu. Binadamu ili uweze kukamatana na dini yako, binadamu ili uweze kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, binadamu ili uache kufanya mambo maovu, lazima ufunzwe dini. Hofu ya Mwenyezi Mungu ndio itakayokufanya uache mambo maovu. Hakuna jingine. Hakuna watu hawaogopi polisi wala jeshi wala serikali, lakini wanaomwogopa Mwenyezi Mungu kikweli hawafanyi mambo maovu. Kwa hivyo napenda nitoe wito kwa Waislamu na sote kwa pamoja katika nchi tuwafunze watoto wetu dini yao, wawe na hofu ya Mwenyezi Mungu. Wakiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu hawatotumia dawa za kulevya, hawatokuwa wezi, hawatokuwa ni watu wanaofanya udhalilishaji ambao tunausikia kila siku unaendelea. Hawatokuwa watu wabadhirifu wakipewa ajira, hawatokuwa wezi na wabadhirifu wa mali ya umma hata wakiwa ndani ya serikali, kwa sababu ya hofu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hili nalo ni la msingi sana, na mimi nichukue fursa hii, najua katika dawa zenu hayo ni mambo ambayo yanazungumzwa, hayo ni mambo ambayo yanasemwa sana katika jamii zetu, na kwa maana hiyo tunatengeneza taifa ambalo linamwogopa Mwenyezi Mungu, lenye hofu ya Mwenyezi Mungu. Taifa kama hilo mara zote linafanikiwa. Kwa hivyo nichukue fursa hii kwa mara nyingine nikushukuruni sana, nikupongezeni sana, nikutakieni mafanikio katika jitihada zetu kama hizi ambazo ndani yake mnaamrishana mema na mnakatazana mabaya. Hili ni jambo la msingi, ni jambo kubwa, na mimi nasema kila la kheri, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Ndugu zangu, yamesemwa mengi hapa kabla mimi sijasimama, na sikusudii kuyarudia yale yale yaliyosemwa, lakini nataka nichukue fursa hii nitoe shukrani na pongezi kwa ofisi ya Mufti. Wametusaidia sana. Hakuna fitna katika nchi kama fitna inayosababishwa na mambo mawili. Moja ni mambo ya dini na moja ni mambo ya ukabila. Nchi zote ambazo zimeingia ukabila, fitina yake inakuwa kubwa mno. Na sisi tumejifunza kwa wenzetu. Yametokea mambo hapa Rwanda, watu wameuana sana. Yametokea mambo Burundi, yanatokea mambo Kongo, yametokea mambo Somalia.
Lakini na fitina za dini nazo zinakuwa kubwa mno. Kwa hivyo lazima tuwe tuna chombo kinachosimamia dini, kinachoratibu masuala ya dini. Na alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Leo katika nchi yetu tuna amani, tuna utulivu, tumeshikamana kila mtu kwa madhehebu yake, lakini hatuna mifarakano. Hili la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na tuwapongeze ndugu zetu ofisi ya Mufti kwa kulisimamia, kuratibu masuala ya dini vizuri. Leo sisi wengine hatupati tabu yoyote ya kufikiria kwamba tutafanyaje kuhusu ugomvi fulani baina ya dhehebu fulani na dhehebu. Hakuna. Tumeshughulika katika kujenga nchi kwa sababu huku kuko salama, kuna amani, kuna utulivu. Upande wa siasa nako kunaweza kukawa kuna fitina kubwa. Alhamdulillah, tunasema tumeunganisha watu wetu, tumetengeneza serikali ya umoja wa kitaifa, watu wameungana. Kuna wakati nyuma kule tulikuwa tumefarikiana. Kuna wakati ilikuwa misikiti tunachagua, huu wetu, huu si wetu, huyu imamu huyu yuko chama fulani, tusisali pale. Hayo yalifikia hivyo. Kuna watu waliachwa kwa talaka kwa sababu ya siasa. Leo alhamdulillah tuwa moja. Tumshukuru Mwenyezi Mungu na tumuombe sana atudumishe katika amani hii tuliyokuwa nayo. Ndugu zangu, kwa kumalizia, nichukue fursa hii kwa mara nyingine tena nitoe shukrani zangu nyingi kwa viongozi wote wa Tabligh kwa kunipa heshima ya kuja katika ijtimai hizi zote nilizoalikwa. Natambua hapa kuna mashehe wakubwa sana kutoka kila pahali. Ikisomwa dua hapa, sina shaka Mwenyezi Mungu anaipokea. Kwa hivyo dua mnazotuombea sisi viongozi wenu tunaomba ziendelee, na bila shaka Mwenyezi Mungu atatuwezesha tuiongoze nchi yetu hii bara na visiwani kwa amani na utulivu na kwa maendeleo makubwa. Baada ya kusema hayo, sasa nimalizie kwa mara nyingine tena kukushukuruni nyote kwa uvumilivu wenu na kwa kunisikiliza. Na sasa nitamke rasmi kwamba ijtimai hii sasa nimeifungua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Juzita khairal jazaa bikalimatin jami likulli khairi wa mani likulli sharri. Tunakuombea Mheshimiwa Rais wetu, Mwenyezi Mungu akulipe kheri kwa hotuba yako inayokusanya kila aina ya kheri na ambayo kwamba inazuia kila shari. Inatosha kwamba laiti ingekuwa ijtimai hii ni hili neno lako, basi ingetosha kwamba watu wangeondoka na faida kubwa kwa kweli. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, tukiwa tunaelekea ukingoni wa shughuli yetu hii ya ufunguzi wa ijtimai ambayo tayari umeifungua, basi na sisi sasa kwa heshima na taadhima nimuombe sasa Mheshimiwa Naibu Mufti Mkuu wa Zanzibar aje na yeye pia kutoa dua ambayo nayo inakusanya kila kitu inshallah. Mheshimiwa Naibu Mufti, tafadhal mashkura majura.
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka at-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka at-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka at-tuqa wal afafa wal ghina birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyata fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma sahhil lana ma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif ya latif innaka ala kulli shay'in qadir birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma jammilna bil afiyati was salama wa haqiqna bit taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibatin nadama innaka samiu du'a birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairal jazaa.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayuha alhudhur, ndugu zangu nyote ambao tumehudhuria katika ijtimai hii, nitangulia kusema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, yeyote anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho basi amkirimu mgeni wake. Na leo hapa Mheshimiwa Rais ametoka, ameacha majukumu ya kitaifa, kaja ni mgeni wetu katika hii ijtimai. Agizo la Mtume sallallahu alaihi wasallam tumkirimu. Amekamilisha kile ambacho ilikuwa ni kiu yetu, na sisi tumkirimu kwa kubaki kuwa watulivu, tumpe nafasi ya kuendelea kutumikia katika majukumu mengine ya kitaifa. Ijtimai inaendelea. Mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba anasema udkhuluha bisalamin aminin, ingieni katika mkoa huu katika hali ya amani, kwa salama na amani. Muendelee na ijtimai katika hali ya amani, tutulie, tumpe nafasi Mheshimiwa Rais aweze kuondoka na kukamilisha majukumu mengine. Nataraji kwamba mtalitekeleza hilo inshallah.